Unapozuru mji huu wa James Ratemo, eneo la Kapsoya, biwi la simanzi limetanda, huku kimya kikiwa na kishindo kikuu. Watoto waliokuwa fahari kwa familia hii hawapo tena, na iliyosalia ni kumbukumbu tu.
Alafu hii sasa ni ya katikati, hiyo ni ya Glenn. Alafu hiyo ya mwisho hapo, hiyo ni ya Tani. Sasa Tani alikuwa anapenda kukaa akijirudisha nyuma hivi. Hata alikuwa amevunja hiyo yake mahali hapo. Hii ndio mama ya hawa watoto wenye walipatikana kama wamefariki. Sasa huyo wa kwanza anaitwa Cliff. Cliff alikuwa mtoto mchangamfu. Alikuwa anapenda hata kuniambia story. Angekuja tu ananiambia, "Mama, nikwambie story." Anakuja anaanza kunipea kama hii hadithi ya sungura na fisi. Glenn pia yeye kama hakujui haezi kufuata, hata kama tu ni relative ameingia hapa kwa na kitu yoyote. Lakini wakati mwingi Glenn ananikatalianga. Nashangaa hiyo siku mbona alikubali akaenda na wao. Juu ananiambianga, "Mami, mimi ningali mdogo, nataka unibebe." Juu akienda na hawa, hawa hawatambeba. Sasa alikuwa anapendanga nibaki na yeye ndio nimbebe. Hii siku akajikaza tu akaenda na wao. Na hizi uniform mpya hizi. Kwani mwanulie Fred hata walikuwa hawajavaa ndani
Ya shule.
Ya shule yao. Kama hii ni ya Cliff. Na hii shati. Hii ni shati ya Cliff. Hii jacket ilikuwa ya Tani.
Siku hii ya leo ni siku angelikuwa wamewapeleka watoto shuleni, ila haikuwa imepangwa.
How are you?
Hili lilikuwa darasa la Tani.
Tani Nyamwea? Absent.
Sasa kwa kalilaka kanilala huko mwisho. Alafu Glenn hapa katikati. Alafu Tania alikuwa analala hapa mwisho. Mwenye alifanya hii kitendo, hata afadhali tu angefanyia mimi mwenyewe. Sababu watoto hawa wako very innocent, hata wajui nini inaendelea. Kwanza walikuwa wanaenda church tu kwa furaha zao. Nilisikia uchungu sana. Sana sana sana. Yote vile waliniambia uncle wao aliwachukua wameenda nayo, bado roho ilinisumbua sana. According to me, mi hata tu justice ifanyike, Mungu afungue aone kenye ilifanya na bora aseme shida ilikuwa nini. Lakini sasa juu watoto wangu wameenda, sina cha kusema.
Kwa mama huyu, kadri siku zinavyosonga ndivyo anavyopata nguvu zaidi za kukabiliana na jinsi hali ilivyo. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Eldoret.